Na biashara ya samaki mjini Busia imezidi kuathirika tangu kuzuka kwa janga la korona nchini. Kulingana na wasimamizi wa soko kuu la samaki mjini Busia, biashara hiyo imedorora kufuatia kufungwa kwa mpaka wa Kenya na Uganda, kwani wafanyabiashara wengi wamekuwa wakitegemea samaki kutoka taifa la Uganda, bali na kuzisafirisha katika mataifa mengine kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda. Kuzorota kwa sekta hiyo kumepelekea kupunguzwa kwa baadhi ya wafanyakazi wanaofanya kazi ya kupaka samaki kwenye malori, kupakia samaki kwenye malori, samahani, pamoja na kupunguza idadi ya wanaouza samaki katika soko hilo ili kuweka umbali wa mita 1.
Biashara imerudi chini. Unapata kila siku tuko kwa watu karibu 1,000. Unapata kila siku kama leo watu 100 wakifanya, kesho tena tunaweka watu 100. Kwa ajili watu 1,000 sasa hawezi kuingia kwa soko yote. Tunaweka watu 100 ndio distance ni ile mita 1.5 fanye nini? Waweke mita 1.5. So nini, kazi imerudi chini. Kwa ajili watu 1,000 walikuwa wakifanya kazi mara moja. Na unapata watu 1,000 saa hii siku 10 ndio wanaweza kuwa wamefanya kazi wote.
Business has been greatly affected because of this COVID-19. As we speak, the borders are closed, so there's no that free movement of goods, and that has really hampered the smooth flow of business, and especially those small traders, the cross-border traders.
Chama cha ANC.